I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. Yeah.
Maeneo yenye madini yamekuwa na bahari ya malalamiko, mvua zisizokoma na chuki na milima ya lawama. Haya si maneno ya hasira wala ya kutafuta umaarufu, ni kauli inayotokana na tafakuri ya hali halisi inayoshuhudiwa katika maeneo mengi yenye shughuli za uchimbaji wa madini nchini Tanzania, ukiunganisha matukio ya migogoro kati ya wananchi, wawekezaji na vyombo vya dola. Swali moja kubwa linajitokeza: je, tatizo ni wananchi au mfumo wa usimamizi wa rasilimali zetu?
There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Ni mgogoro ambao unatibika, na pale kuna option hizi mbili. Wewe bana mmiliki wa leseni, procedure ni hizi. Je, una gharama za kumkompensate?
Sasa
Ndio. Kama ndio, biashara zimefanyaje? Imeisha.
kabla hujampa wewe leseni, kwamba mimi nimejua kwa mfano kama mlima Mkendo chini kuna madini ya dhahabu.
Ndio.
Mlima Mkendo anamiliki labda John.
Mkurugenzi wa manispaa ya Musoma.
Anamiliki.
Ndio.
Kabla mkurugenzi pale labda mfano amewapa watu wanafuga nyuki. Au kuna mtu pale ana kibanda chake. Kwa nini utoe leseni kabla hujafanya mawasiliano na yule nini?
No, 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 sheria iko hivi. Na ndio maana nimekwambia hivi.
Sasa hiyo sheria inakuwa sheria, ndio maana sheria ya kibwenyenye.
Ndio maana nikakwambia hivi, ikifika sehemu kwamba tuna sheria ya madini, tuna sheria ya mazingira. Sawa? Sheria ya mazingira ina protect maeneo yote haya. Tunaona hapa tumepa protect hapa. Bila kuwa protected pasingekuwa hivi. Sawa? Lakini leo sheria ya mazingira ukija hapa tu hivi, afisa mazingira anasimama. Anakwambia ile eneo ni protected land. Vizuri. Lakini ile eneo mtu wa madini anakuja anasema kuna leseni ya nini? Ya uchimbaji. Tunaenda taratibu, sawa? Hapo tumeshakuunganisha sekta hizi mbili. Sasa mwisho wa siku tunakuja mgogoro wa protected land ambao inamilikiwa na serikali yenyewe. Alafu tunakuja na leseni ya madini ambayo inamilikiwa na mtu binafsi. Sasa mwisho wa siku sheria gani itasimama?
Ardhi.
Sheria ya madini.
Sasa ndio sheria madini imepewa kofia ambapo madini
Imepewa kofia kwa sababu moja, we are talking about the economy.
Sasa economy wapi? Kwa mfano madini ya dhahabu. Madini ya dhahabu zaidi ya kupewa thamani yana kazi gani nyingine? Kazi kubwa madini ya dhahabu ni ile kwamba kuweka ule utajiri tu. Lakini kama
Sasa wewe umetumia lugha ambayo sio sahihi. Au mimi sijamuelewa Makonda. Ametumia lugha kwamba yamepewa nini?
thamani ya madini ya dhahabu ni shughuli imepewa thamani tu.
Thamani. Lakini hayana kazi.
Hayana kazi kubwa.
Sasa the most trading minerals in the world ni nini?
Nini?
Sikiliza, labda sehemu ambayo mnachengana wewe na Makwega. Yaani hii kompyuta ina thamani kubwa sana. Lakini wewe jambo unanufaikaje naye ndicho anachokiuliza. Kwa mfano, uchimbaji tunao mfumo wa uchimbaji wetu sisi ndio Bongo na wawekezaji ni kidogo sana, kinayomnufaisha ni nani?
Mwananchi.
Mwananchi, sio mwekezaji. Yeye ananufaika zaidi.
Ndio maana nimemwambia hivi, nimemtolea mfano wa Komarera. Sawa? Nikamwambia Komarera chini kuna dhahabu. Mgodi umechukua eneo. Lakini mwananchi analipwa fidia, anahamishwa kwa shilingi milioni 15, milioni 20.
Yule anachimba bilioni 8.
Alafu anachimba bilioni 8. Nikamwambia Makwega hivi, Wizara ya Madini haifanyi valuation. Yaani wewe, ashumu wewe ndio Wizara ya Madini, huyu Wizara ya Ardhi, mimi mwekezaji. Sawa? Yaani wewe madini unakaa unatulia. Mimi bado nimetoa leseni. Huyu Makwega ana jukumu la kuwalinda wananchi kwa makazi yao na hatimiliki zao. Ndio? Makwega anasema mimi nakwenda kufanya tathmini ya lile nini eneo.
Sawa? Kwenye lile eneo anamlipa mwananchi shilingi 15,000 kwa 800,000 kwa ekari. Kumbe tatizo ni Makwega.
Katika mazungumzo niliyofanya na mdau mmoja tarehe 24 Julai 2026, nilitoa hoja kwamba Wizara ya Madini imekuwa sehemu ya tatizo kutokana na namna inavyosimamia utoaji wa leseni za uchimbaji. Kwa mtazamo wangu, wizara hiyo imejikita zaidi katika kutoa leseni kuliko kujenga mfumo unaolinda haki ya wananchi wanaoishi katika maeneo yenye madini. Kauli hiyo ilipingwa. Mdau huyu alidai kuwa tatizo haliko Wizara ya Madini, bali Wizara ya Ardhi, ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikihusishwa na migogoro mingi ya umiliki wa ardhi. Hoja hiyo ina uzito wake, lakini haijibu kiini cha tatizo. Ni kweli kwamba ardhi ndiyo msingi wa maisha ya binadamu. Kila nyumba, shamba, kijiji, shule na hospitali vimejengwa juu ya ardhi. Hivyo ni kawaida migogoro mingi kuhusiana na ardhi, lakini hata madini nayo ni ardhi hiyo hiyo na yapo kwenye ardhi hiyo hiyo. Migogoro huwa mikubwa zaidi kama kuna madini, kwa sababu thamani ya eneo hubadilika ghafla. Ndipo swali linapozaliwa, je, mfumo wetu unamlinda nani?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Like for example, during the pandemic, they say, wash your hands often to prevent the transmission of the virus. But I say, do we realize that in some parts of the world there is no water? They don't even have water to drink. And then you tell them wash their hands? Who is giving that suggestion? Only those who have water. Are we saving those without water, or are we insulting them? Prevent the spread of virus. Keep distances. Oh, come on. When you go to the slum areas, how do you tell people to keep distance? In one small shack, you have 8 persons, 10 persons. Are we aware of that? Or at least those who are giving suggestions? Or are we insulting those who have no water, those who do not have space?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Miaka mingi Wizara ya Madini imeendelea kutoa leseni za uchimbaji katika maeneo mbalimbali. Mara nyingi wananchi wamekuwa wakishtushwa na taarifa kwamba maeneo wanayoishi au kuyategemea katika kilimo na ufugaji tayari yamepewa kwa wawekezaji. Kisheria huenda jambo hili likawa sahihi, lakini kijamii na kimaadili, je, ni sahihi? Tanzania si ramani tupu yenye mipaka na alama za kijiografia. Tanzania ni watu. Hivyo kabla ya kuidhinishwa uchimbaji wa madini, mfumo unaopaswa kuanza kwa kutambua kwamba kila eneo lina historia, lina familia, lina maisha na lina mustakabali wa wananchi wake. Ndiyo maana hoja inayosema kuwa ardhi ni mali ya rais na madini yote yaliyopo chini ya ardhi si mali ya mwananchi imeendelea kuzua mjadala mkubwa. Kikatiba na kisheria, mfumo huu una lengo la kulinda maslahi ya taifa. Hata hivyo, changamoto inaanza pale ambapo mwananchi anayepisha shughuli za uchimbaji haoni manufaa ya moja kwa moja kutokana na rasilimali inayotoka chini ya ardhi yake. Hapo ndipo hisia za kunyimwa haki huanza kujengeka. Katika mjadala wetu, mdau mmoja alitoa pendekezo ambalo kwa mtazamo wangu linaweza kuwa mwanzo wa suluhisho. Alisema kuwa iwapo kijiji kina wakazi 1000 halali na eneo lao likachukuliwa kwa shughuli za uchimbaji, basi pamoja na kulipwa fidia za kuhamishiwa makazi bora, kila kaya iliyokuwa katika eneo hilo inapaswa kupata sehemu ya mapato yanayotokana na madini yanayochimbwa hapo. Gawio hilo liwe la kila mwaka kwa muda wote ambapo mgodi unaendelea kuzalisha na kuuza madini.
Kila mwaka watapewa gawio. Kwa hiyo gawio litapewa kama kijiji, lakini kile gawio litakuwa affected kwa ratio kwenye kila akaunti ya mtu mmoja.
Mmoja kulingana na ukubwa wa eneo lake.
Brother, watu wengi wangekuwa na hela. Sasa hayo mawazo mpaka unichukue mimi nipeleke Wizara ya Ardhi,
Ambapo sio
ambapo sasa wananiona mimi mwalimu.
haya.
Mara ngapi?
Sasa sikiliza, tofauti na hapo, kwa nini tusiwe na sera kama ya Kenya?
Hii si hoja ya ajabu. Katika mataifa mbalimbali yenye utajiri wa rasilimali, jamii zinazozunguka migodi zimewekewa mifumo ya kunufaika moja kwa moja kupitia gawio, kodi za maendeleo na mifuko maalum ya kijamii. Lengo si kutoa hisani, bali kutambua kuwa maendeleo ya taifa hayawezi kujengwa kwa kuacha jamii zinazobeba gharama za uchimbaji zikiwa maskini. Je, ni kwa nini wananchi wanaopisha migodi wabaki watazamaji wakati mabilioni ya fedha yanazalishwa kutoka katika ardhi walioiacha? Swali hili halipaswi kujibiwa kwa nguvu ya dola, pingu, makofi, kuitwa polisi, kupigwa pingu, kuwekwa mahabusu au kutishiwa kwa mtutu wa bunduki. Linapaswa kujibiwa kwa sera zenye haki, ushirikishwaji na maamuzi yenye busara, wenye kukalia viti kutimiza wajibu wao.
Sasa wakati mnafikiria kuwa na sera kama ya Kenya, muundo wa uchumi wenu ulianzia wapi na Wakenya ulianzia wapi? Wakenya soon after independence waliadopt ubepari. Sisi tuliadopt nini?
Jamaa.
Na sera ya ujamaa ilikuwa inasemaje? Who own the land?
President.
Kwisha habari.
Kwa tumekwama hapo.
Sawa, kwani hatujawahi kumove kutoka kwenye huo mfumo?
Huo mfumo tuna move na tumemove kwa vipengele vifuatavyo.
Kwa sababu
Tumemove kwamba sisi leo mwananchi anamiliki nini? Ardhi. Lakini sasa sheria yetu haikufanyi kwamba wewe uhozi mpaka underground. Lakini bado sheria yetu ikasema hivi, kwa mujibu wa sheria ile, kamishna wa ardhi mkuu ni nani?
Rais.
Umeelewa? Na ndio maana pale tunapotaka kufanya jambo kama serikali tunafanikiwa kwa sababu kamishna mkuu tunaye. Umeelewa? Hivi imagine leo tulipokuwa tunapitisha umeme wa REA, alafu unapitisha kwenye shamba la mtu, tungekuwa tumelifidia nguzo ngapi?
Ilikuwa ni kazi.
Umeelewa? Je, uchumi wetu unaruhusu?
Lakini mimi nadhani hata umiliki wa ardhi chini ya kuwa na rais una muda, baada ya muda ile itakuja kuwa tukishakuwa tumeshaweka miundombinu mizuri.
Shida ni moja, sera na sheria. Halafu watu hawataki kuwa wawazi. Sawa? Mimi nimekupa hiyo model of operation kwamba kijiji X kina ukubwa kadhaa, mgodi umechukua eneo karibia lote la kijiji kile. Mimi mwanasheria ningetakiwa kwenda pale ni identify wakazi wote kwa majina yao, na hasa wale walioko wanajiita wakuu wa nini, wa kaya.
kwa majina yao, Wa kaya.
Umeelewa? Ninamaliza naweka kwenye listi. Alafu ninasema mgodi yeye wahamishe hawa, lakini hawa watakuwa wanapata 1% ya gawio lao. Brother, everyone is rich.
katika maisha yao Eh.
Na kusingekuwa hata na mtu ana stress huko kijijini.
Sasa umeona sasa hivi ukifika mfano Nyamongo pale watu wana hasira na mgodi.
Sio wana hasira, wana hasira mpaka na serikali. Sawa.
Serikali haitazami vizuri mgodi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
The Christian who shirks his temporal duties shirks his duties towards his neighbor and even God, and jeopardizes his eternal salvation. Let Christians follow the example of Christ, who worked as a craftsman. Let them be proud of the opportunity to carry out their earthly activity in such a way as to integrate human, domestic, professional, scientific, and technical enterprises with religious values, under whose supreme direction all things are ordered to the glory of God. So that religion makes a vital synthesis between all the details of what we do, whether we pray or go to Mass, or whether we go to the office on Monday, whether you are a shoemaker on Tuesday, whether you are a civil servant on Wednesday, whether you are a taxi driver on Thursday, all those activities, and especially as husband and wife, father and mother, your religion unites all of them.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Christian Bella, asubuhi imefika saa 12, jogoo ameshawika, kokoriko koko kokoriko. Wafanya kazi wanaenda maofisini, wauza sokoni wanaenda soko kuuza. Watoto shuleni nao wameshapendeza, wanaenda shuleni kutengeneza maisha ya kesho. Préparer le demain, demain. Wafanya biashara wanaenda biasharani, wajanja mitaani wanasukuma mikokoteni. Mimi maskini niende wapi? Nianze wapi? Nitamalizia wapi? Kazi sina, dili yoyote mimi sina. Natoka asubuhi narudi usiku bila kitu. Hata chalala ndefu mifukoni everyday.
Kwa mtazamo wangu, Wizara ya Madini inapaswa kuwa imara kinara wa mageuzi hayo, isibaki kuwa taasisi ya kutoa leseni pekee, bali iwe wizara inayojenga uhusiano wa kudumu kati ya uwekezaji, haki za wananchi na maendeleo ya taifa. Hakuna sababu ya wananchi, wawekezaji na polisi kuendelea kuwa mahasimu wakati wote wanapaswa kuwa washirika wa maendeleo. Madini ni mali ya Watanzania, wananchi ni Watanzania, polisi ni Watanzania, serikali ni Watanzania. Uadui unatoka wapi? Haingii akilini kwamba rasilimali zetu ziendelee kuwa chanzo cha migogoro badala ya kuwa daraja la maendeleo na mshikamano wa kitaifa. Maswali tunayopaswa kujiuliza si kama migodi inaleta mapato pekee, bali kama mfumo uliopo unaleta haki, kwa sababu pale haki inapopungua migogoro huongezeka, na pale wananchi wanaposhirikishwa na kunufaika, amani huwa mtaji mkubwa kuliko hata madini yenyewe. Mageuzi tunayoyahitaji leo si kwa kuongeza leseni za uchimbaji, bali ni ya kujenga mfumo utakaohakikisha kila Mtanzania anayeathiriwa na shughuli za uchimbaji anahisi kuwa rasilimali za nchi yake ni sehemu ya maisha yake, si sababu ya kupoteza maisha, makazi au matumaini yake. Hitimisho, migogoro ya madini haitaisha kwa nguvu za dola pekee wala kwa uwekezaji pekee. Itaisha pale ambapo tutakuwa na mfumo unaoweka mbele haki, ushirikishwaji, maslahi ya taifa. Kwa msingi huo, napendekeza yafuatayo. Kwanza, Wizara ya Madini ibadili mtazamo kutoka kuwa msimamizi wa utoaji wa leseni pekee na kuwa msimamizi wa haki za wananchi wanaoishi katika maeneo yenye madini. Iandae sera zitakazowezesha jamii zinazopisha shughuli za uchimbaji kunufaika maradufu moja kwa moja na mapato ya rasilimali zinazotoka katika maeneo yao. Maendeleo ya sekta ya madini yapimwe si kwa kiasi cha madini yanayochimbwa pekee, bali pia kwa kiwango cha amani na ustawi wa wananchi wanaozunguka migodi. Pili, kwa jeshi la polisi Tanzania liendelee kutekeleza wajibu wake wa kulinda usalama wa watu na mali kwa weledi, haki na kwa kutanguliza mazungumzo pale migogoro inapojitokeza. Wananchi wanaozunguka migodi si maadui wa dola, ni Watanzania wanaostahili kusikilizwa, kulindwa na kutendewa haki, na ndiyo kundi linalowazaa hao polisi. Matumizi ya nguvu yanapaswa kuwa hatua ya mwisho, si ya kwanza. Tatu, kwa wananchi watambue kuwa madini ni rasilimali ya taifa na yanaweza kuwa chachu ya maendeleo endapo yatachimbwa kwa kuzingatia sheria na haki. Wakati huo huo, waendelee kudai haki zao kwa njia za kisheria, kushiriki katika mijadala na sera za kuwawajibisha viongozi ili kuhakikisha rasilimali za nchi zinawanufaisha Watanzania wa leo na vizazi vijavyo.
Christian Bella, usilie, usilie mpaka mapigo ya kusikia.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Bila matatizo.
Hongera baba, hongera. Kwa kupongeza baba.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Mwisho, Tanzania haitapimwa kwa ukubwa wa utajiri uliopo chini ya ardhi yake au makaratasi yanayotazamwa kama pesa, bali kwa namna inavyoweza kuugeuza utajiri huo kuwa maendeleo, haki na amani kwa wananchi wake. Madini yanapoacha kuwa chanzo cha migogoro na kuwa msingi wa ustawi wa jamii, ndipo taifa litakuwa limefanikiwa kwa maana halisi ya maendeleo. Vinginevyo, dunia itaendelea kuhoji uhalali wa biashara ya madini ya vito kwa mtazamo unaofanana na jinsi ilivyokuwa kuikataa biashara ya utumwa na inavyoendelea kupambana na biashara ya dawa za kulevya. Wadau wa madini wasipokuwa makini, biashara ya madini ya vito itapigwa marufuku. Hoja itakuwa kwamba madini ni haramu kwa sababu kwa namna yanavyopatikana, malalamiko ya jamii na pia hata thamani yake haiwezi kujengwa juu ya damu, mateso, migogoro na kunyimwa haki kwa jamii zinayoyaishi. Endapo sekta ya madini itaendelea kuhusishwa na vifo, uhamishaji usio wa haki, ukiukwaji wa haki za binadamu, dharau kwa jamii, kando na migogoro isiyokwisha, sauti ya kimataifa ya kutaka kuwepo kwa vikwazo, udhibiti mkali au hata kususia madini yatakayotokana na mazingira hayo zitaongezeka, zikijengwa juu ya hoja za kisheria, maadili na hata misingi ya kidini. Hivyo kulinda haki za wananchi na kujenga mfumo wa uchimbaji wenye usawa si swala la maadili pekee, bali pia ni mkakati wa kulinda uhalali, sifa na mustakabali wa biashara ya madini ya Tanzania katika soko la dunia. MwAnA kWeTu upo. Kumbuka, utajiri chini ya ardhi, lakini machozi juu ya ardhi. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.